Aramashete.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya.
Amen.
Mungu ana wivu na watu wake.
Mm.
Mungu ana kisasi na watu wake.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Mungu anatutengenezea njia ya kumsogelea yeye, kwa maana mwanadamu alikuwa kuishi kwa kanuni.
Mm.
Tunarudi kuishi Edeni kwa kanuni, haturudi kwa maombi.
Mm-hmm.
Sasa maombi tutaendelea kuomba, lakini maombi hayatakusaidia katika hili tunaloenda kupitia.
Mm-hmm. Mm.
Maombi yakusaidia.
Yes. Mm.
Utaomba, utafunga 40, utaenda 100, vidonda vya tumbo vitafika, utaenda huko mbele, labda Mungu akusaidia, unakufa unaenda mbinguni. Lakini kwamba maombi hayatasaidia, kanuni ndio itasaidia.
Mm.
Mimi narudi kwenye imani kumwamini Mungu, haijalishi nini kinatokea, narudi kwenye imani.
Yes.
Mungu anasema nini kwa habari ya hili kitu?
Mm.
Naamua kwa imani. Mungu anataka hapa nifanye nini?
Yes.
Naenda kwa imani.
Yes.
Ndio hicho kitakachonisaidia mimi kutoka.
Yeah.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu alipokuwa ananieleza haya mambo nilikuwa naona mazito. Nikawa nasema ni kwa macho yangu nikawa natazama hivi jamani, lakini Mungu akasema anao watu na ataenda na anayetaka kwenda.
Mm.
Sio kwamba atakulazimisha hivi fanye hivi.
Mm.
Anataka kubadilisha mtazamo uliojengwa mbovu, anaenda kugeuza.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Mm.
Haleluya.
Amen.
Yaani Mungu alinipa kuandika maneno mengi mpaka nashindwa kuelewa. Mungu akaniambia hivi, kwa sababu kanisa limekataa kuishi kwa kanuni, kwa sababu kanisa limekataa kuishi kwa kanuni, limepelekea tumekuwa na maombi mengi yasiyo na matokeo.
Mm.
Kanisa limekataa kuishi kwa kanuni, limepelekea tumekuwa na maombi mengi yasiyo na matokeo. Kanisa nalo limekuwa halina majibu, wachungaji hawana majibu, wala ukiwauliza wanawapeleka watu wapi, hawajui wanawapeleka wapi. Ni kwamba hawawezi kukwambia hivi tunaenda jehanamu. Kwa sababu gani? Hawajui. Kwa sababu gani? Kanuni zimeachwa. Ninasema kwa ujasiri, manake Mungu aliniambia niseme.
Mm. Mm. Amen.
Kanuni zimeachwa, na kanuni zikiachwa huwezi kufanikisha katika lile unaolitegemea.
Mm. Mm.
Na kanuni linapokuwa zimeachwa, utegemee kuna jambo linaenda kutokea usilolitarajia. Na kwa sababu hiyo Mungu ndo akawa anasema kanisa nalo halina majibu. Kanisa ndio linatakiwa liwe na majibu ya ulimwengu, dunia ipate majibu kutoka ndani ya kanisa.
Mm.
Lakini dunia, yani kama kuna mambo mabaya yanatokea, sisi kanisa tunatakiwa tuwe na majibu, sio tuwe na maono, ndoto za kuona. Leo hii kanisa limebaki lina maono na ndoto, halina majibu ya zile ndoto.
Mm. Majibu. Mm.
Ukimuuliza anayekwambia ndoto, na yeye akwambia hata mimi sijui nifanyeje. Lakini kanisa ndio lilipewa majibu ya kutafsiri lugha kwa dunia.
Hallelujah. Yes.
Kanisa ndio linatakiwa sisi tutafsiri tunaelekea wapi, tunatoa dira, mwelekeo.
Mm.
Kanisa limekosa majibu hata kwenye familia.
Mm.
Eti huyu mtu ameokoka hana majibu ya familia yake inapoelekea. Huyu mtu ameokoka anafanya kazi ya ofisi fulani, kuna wala rushwa, kuna watu wa hivi na hivi, na mamlaka amepewa, lakini hana majibu wafanye nini, anawalaumu.
Mm.
Kanisa limekuwa katika hali mbaya.
Wa baba hakuweza kuifanya kwa usahihi. Injili hii imeenda kwa wamama sasa, wakaiseme kweli, wakaiseme kweli, wakaiseme kweli, wakaiseme kweli.
Yeah.
Amen. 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 Yes. Amen. Yes. Yes. Amen.
Maanake ni wakati na majira ambayo Mungu amejifanyia.
Amen.
Mungu ana majira na nyakati, anatembea katika majira na nyakati.
Amen. Amina. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah. Mm.
Haleluya.
Amen.
Maanake waliokabidhiwa injili wakaiweka injili kwa biashara, waliokabidhiwa injili wakaiweka kwa jinsi yoyote, wakaishi vyovyote.
Mm.
Mungu anaangalia nimpe nani? Ni wale viumbe ambao waliodharaulika.
Mm.
Sasa injili imehamia, watoto
Mm. Yo.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Kanisa, urudi uweponi. Na ndio maana ujumbe wetu tunasema Mungu, wewe uso wako uende pamoja nasi.
Hallelujah. Hallelujah.
Haya mambo hatutayaweza tusipoenda na Mungu. Haya mambo sio ya usanii sanii. Wale waliotangulia sio kwamba walikuwa sio watumishi wa Mungu, walikuwa watumishi wa Mungu, walipakwa mafuta na Mungu, lakini wakafika sehemu wakamwacha Mungu.
Ndio. Ndio. Kweli kabisa. Eh. Ndio. Yes.
Kwa sababu gani? Sio Mungu aliwaacha, wenyewe waliacha kumwamini Mungu.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunasoma tuangalie jinsi Musa alivyotoka. Mungu alinifundisha kitu hapa. Kutoka 3. Kutoka 3. Wewe uliye na sikio uyasikie mambo haya.
Amina.
Kutoka 3, Mungu alisema mstari wa kwanza, basi huyo Musa alikuwa akichunga kundi la Yethro mkwewe, kuhani wa Midiani. Akaliongoza kundi nyuma ya jangwa, akafika mpaka mlima wa Mungu hata Horebu. Nadhani kila mmoja anajua historia ya Musa kwamba alizaliwa na mwanamke wa Kilawi na baba yake ni Mlawi. Na huyu wakati ule kusudi la Musa linatokeza, Musa alitaka kuuawa. Alipotaka walitabiri Farao, akatumia Farao auwe watoto wa kiume wote. Ni nini? Ulimwengu wa roho ulikuwa unajua Musa amekuja.
Mm.
Sasa katika hali hiyo alivyotabiri hivyo, Mungu akamtengenezea mlango. Tunaona huyu mtoto akazaliwa, mama yake akaenda kumtupa kwenye kisafina. Ni Roho Mtakatifu alikuwa anatenda kazi kwa sababu ya kuitunza lile kusudi lililokuwa ndani ya Musa. Akatupa kule kwenye safina, akachukuliwa na mtoto wa Farao. Tunaona hivi kwamba alikaa akasoma elimu katika ile Misri, akasoma elimu yote ya Wamisri. Wamisri wakati huo ndio walikuwa wanajulikana watu wenye elimu ulimwenguni. Akasoma kila kitu, akasoma na akakaa kule. Lakini tunaona baadaye, kumbe baadaye huyu mtu akawa anajitambua kama yeye ni Mwebrania. Siwezi kujua mama yake alikuwa anasemea ni vitu gani mpaka huyu mtoto akajijua. Sasa siku moja akawa amesaidia vita fulani, baadaye akasaidia vita fulani ya Waebrania, anaenda kuamua, kumbe alikuwa ameua mtu siku moja. Wale Waebrania hawakujua kitu kilichokuwemo ndani yake. Basi wakasema, yule mtu akamwambia, na wewe unataka kufanya kama ulivyomfanya yule Misri. Musa akakimbia akaenda kwa Yethro, akaenda Midiani. Midiani kule akawasaidia wale watoto wa Yethro katika kisima. Tunaona jambo lililotokea, akakaribishwa kwa Yethro, akawa mchunga kondoo kwa Yesu. Lakini kote kule alikuwa machungani akitengenezwa kwa habari ya ukombozi wa Israeli. Tunaona neno la Mungu linasema hivi sasa. Anasema malaika wa Bwana akamtokea katika mwali wa moto uliotoka katikati ya kijiti, akatazama, kumbe kile kijiti kiliwaka moto, nacho kijiti hakikuteketea. Hicho kijiti cha moto ndio kinakuja sasa kama kutikiswa kwa misingi, ili utazame uwe makini.
Mm. Mm.
Maanake Musa alikuwa anachunga, hana umakini. Yaani alikuwa amezoelea mfumo wa Kimisri, akaenda kukaa kwa Wamidiani, lakini yeye alikuwa ni Mwebrania, ana kusudi la Mungu, lakini alikuwa yupo yupo kwa jinsi fulani. Yamkini wewe unaweza kusema hakuna kusudi la Mungu ndani yako, lakini kusudi la Mungu liko ndani yako. Mungu kuna jambo anataka kufanya na wewe, lakini wewe bado unaishi huko Misri, bado huko Midiani. Sasa Mungu akataka kuangalia achukue ufahamu wa huyu, akaja kwa ishara ya kijiti cha moto. Alipowaka pale kama kijiti cha moto, tunaona hivi kwamba huyu Musa akasema, nitageuka sasa Maono haya makubwa sababu ya kijiti. Alipokuwa anatazama aligeuka, akasema nitageuka kama Mungu anavyotaka. Ili uende na Mungu lazima uwe umegeuka.
Mm.
Akasema nitageuka sasa niyaone maono. Maono gani? Maono ya Mungu aliyeweka ndani yako, aliyoweka ndani yangu.
Mm. Mm.
Kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya kwenda kuokoa ulimwengu, kwa ajili ya kwenda kurejesha kanisa la Mungu.
Mm.
Nitageuka sasa. Akasema nitageuka sasa. Musa akasema nitageuka sasa. Anasema Bwana alipoona kwamba amegeuka. Mungu anataka kuona mtu amegeuka.
Mm.
Sio hivi kwamba baba naomba toba nilifanya uongo jana, baba naomba toba nilifanya uzinzi.
Mm.
Ageuka, yani mtazamo uje mpya.
Yes.
Anachotaka Mungu. Hataki hivi kwamba jana Mungu, yani tumemchosha, ukweli tumemchosha.
Amina.
Mm.
Kila siku baba naomba unisamehe, nimesema uongo, nimesengenya. Baba naomba unisamehe, nimeiba. Baba na yani imekuwa ni kawaida. Mungu hakuwaumba watu wake waishi hivyo. Ndio maana nimesema hayo ni matokeo ya anguko.
Mm.
Mungu aliwaumba watu wake waishi kwa kanuni, waishi kwa maelekezo, waishi kwa maagizo, waishi kwa amri zake, waishi katika uwepo wake.
Mm. Mm. Mm.
Leo hii kanisa limefika katika hali ya kuyumba kwa sababu ukiangalia hata watumishi wa Mungu hawasikii sauti ya Mungu, sauti za mapepo tu.
Mm. Mm. Mm.
Sio wote, wako wachache sana wanaosikia sauti ya Mungu, wachache tena ambao Mungu ameanza kuwatengeneza,
Mm.
Amen.
yaani hivi kwamba hawasikii. Na ndio maana unaona hata kwenye mitandao waliojaa hawaelezi habari za maana, anasema
Mm.
nani, vitu hivi msivae, vitu hivi msile, vitu yani. Kwa hiyo tuchukie kabisa dunia hivi kwamba kumbe hamna chochote kinachofanyika duniani.
Mm.
Ukila chungwa sijui utakuwa nini, ukila nanasi utakuwa nini.
Hey.
Huyu si ni shetani huyu? Mungu gani huyu?
Na sisi tumepewa tukae hapa.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Unaona shetani alivyoleta maono yake, ameleta hayo maono na maelekezo yake.
Eh, sema. Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukiwa umeishi katika kanuni hizi, utajua hapa hamna kitu.
Mm. Mm.
Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana hizi nyakati sio nyakati za kuomba.
Amen.
Utaomba hivi, shetani yuko hivi, ukiwa unaomba hakusogelei, anajua moto. Ukitoka pale tu amekuletea wazo la uzinzi, unawaka mwili hapo hapo, umetoka kwenye maombi siku hiyo, ndio utajiuliza hivi nilikuwa naomba nini?
Mm.
Ulikuwa unaomba niache uongo. Ukitoka pale anakuja muongo kuja kukushirikisha uongo, tayari unaongea uongo. Yaani anataka tugeuze mtazamo, anataka tugeuze mtazamo ili tuende pamoja naye. Lazima tugeuze mitazamo, lazima tugeuze mitazamo, tuwe watu tuliogeuka ndani yetu.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa wakatembea, nitasoma neno hapo mstari wa 3 sura 1 inasema hivi. Nianzie mstari wa 8. Nami nimeshuka ili niwaokoe na mikono ya Wamisri, niwapandishe kutoka nchi ile hata nchi njema kisha pana, nchi ijazayo maziwa na asali, hata mahali pa Mkanaani na Mhivi na Mwamori na Mperizi na Mhivi na Myebusi. Basi tazama, kilio cha wana wa Israeli kimenifikiria, tena nimeyaona hayo mateso ambayo Wamisri wanateswa. Haya basi, nitakutuma sasa kwa Farao upate kuwatoa watu wangu hao wa Israeli katika Misri.
Mm.
Musa akamwambia Mungu, mimi ni nani hata niende kwa Farao nikawatoe wana wa Israeli watoke Misri? Akasema, bila shaka mimi nitakuwa pamoja nawe, na dalili ya kuwa nimekutuma ndio hii, utakapokuwa umekwisha kuwatoa hao watu katika Misri, mtamwabudu Mungu katika mlima huu. Mungu akamwambia Musa, Musa akamwambia Mungu, tazama, nitakapofika kwa wana wa Israeli na kuambia Mungu wa baba zenu amenituma kwenu, nao wakaniuliza jina lake nani, niwaambie nini?
Mm.
Mungu akamwambia Musa, mimi niko ambaye niko. Akasema, ndivyo utakavyoambia wana wa Israeli, mimi niko ambaye niko.
Amen.
Haleluya. Nataka kusema hivi, Musa alipotokezewa na Mungu aligeuka.
Amen.
Hakuwa na mtazamo tena wa kuendelea kuchunga kondoo. Kanisa, Mungu anapotokezea, Mtazamo wako.
Mm.
Anataka nigeuze mimi mtazamo wangu.
Mm.
Unajua naweza kuwa natumikia miungu lakini niko ndani ya kanisa na wala sijui kwamba natumikia miungu.
Yeah. Yes.
Ninaweza kuwa ni hicho kitu. Na ndio maana hicho kitu kimelifanya kanisa liwe hivyo.
Mm. Mm.
Maanake kwa kutazama tunaona hivi kwamba tunamtumikia Mungu. Wana wa Israeli walikuwa na Mungu wao, na hata walipopelekwa kule Misri waliwekwa Gosheni wakatengwa.
Mm.
Lakini katika ulimwengu wa roho walikuwa wamtumikii Mungu wao wa Israeli, walikuwa watumikia Farao.
Farao, yeah.
Fikra zao zilikuwa zimeshikiliwa na miungu ya Farao. Na ndio maana hicho kilipelekea hata walipotoka wenyewe wakawa wanamkumbuka Farao. Maanake ile miaka waliokaa fikra zao zimeshughulikiwa na Farao.
Mm.
Mungu wao hayumo ndani ya fikra zao. Unajua hauwezi kufanya kitu chochote pasipo kufikiri,
Mm.
kwa sababu fikra ndiyo inaamua utendaji.
Yeah.
Leo hii jinsi kanisa lilivyo ni kwamba kuna sehemu limebanwa, na ndio maana nimekuambia kwa habari kile nilichoonyeshwa na Mungu. Mtu yuko kanisani lakini namuita, nashangaa anatoka darajani, yaani alikuwa amefukiwa darajani, huyu anatoka porini, huyu anatoka mlimani, mimi naita tu njoo njoo, kumbe hao watu hawamo ndani.
Mm.
Tunahubiri, tunahubiria, tunajua tunahubiria watu, kumbe watu hawapo. Bwana Yesu asifiwe. Hujawahi kuona mtu anaombewa alafu anasema hivi kwamba akishaombewa anasema hii hapa nani amenileta, sikuwepo hapa. Yaani huyu mtu alikuwa kwingine, anasema yaani mimi nilikuwa naenda darasani na huko ni mama mzima. Yaani nafsi ilishachukuliwa siku nyingi, ameokolewa lakini kule ndani hayupo.
Mm.
Na ndio watu wengi wako kanisani leo hii ambapo Mungu anakuja kuitikisa misingi ili wamwabudu yeye. Yaani mtu yuko kanisani lakini hayuko pale kuabudu, anaabudu sehemu nyingine.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ni kwamba hawa tunamuona huyu Mungu akasema mimi nitakuwa pamoja nawe. Musa alikuwa aondoki mwenyewe, alikuwa anaenda kwa Mungu na Mungu. Tukiona wameendelea na safari mpaka wamefika katika ile Kutoka 32, Musa ameenda mlimani, Haruni amegeuzwa moyo na hawa wananchi wake hawa akawaomba heleni zao. Masikio yao nayo yalikuwa yamekamatwa na miungu ya Misri. Japokuwa hivi kwamba walikuwa wanasikia habari wanazopewa na kiongozi wao katika safari. Ndio maana huyu Haruni alikuwa anajua kitu kinachoendelea, akaomba, lakini alifanya vibaya kwa sababu alipoomba akatengeneza sanamu.
Mm.
Alipotengeneza sanamu, hawa watu wakawa wamenajisika, na siku hiyo mbingu hazikufanya kazi, kwa sababu hii safari ilisimamishwa kwa sababu hawa watu wameacha kumwamini Mungu kwa habari ya mwelekeo wao. Na ndivyo kanisa la Mungu jinsi lilivyoenda. Kanisa la Mungu lilianza na Mungu. Mungu akawa ananiambia hivi, kuna watumishi, tunaona kanisa, kuna vikundi vya maombi, kuna watumishi wamegeuza, hawako katika njia. Leo hii wanataka kuomba, watataka kuona matokeo, na ndio maana matokeo yetu yamekuwa sio ya kudumu. Maanake mama, kumbuka hapo mama amesema mtu anaomba hili, hata akilipata hili inatokea lingine la kuibuka, lingine kubwa zaidi kuliko lile aliloliomba likatoka.
Mm.
Kama huyu mtu yuko kwenye uwepo wa Mungu, Mungu akija huwa anakokotoa vyote.
Mm.
Mungu anakokotoa vyote ili huyu mtu abaki kuwa huru, afanye kwa usahihi, atumike kwa usahihi, afike anapotarajiwa kufika.
Mm. Mm. Amen.
Leo hii kanisa tumekuwa katika hali fulani. Sasa wana wa Israeli baada ya Musa akiwa kule mbinguni, maisha yetu yalipo. Kwa nini Mungu aliwaona? Mungu aliona huku chini. Maanake Mungu amemweka mwanadamu huku chini, lakini maisha ya mwanadamu yako mbinguni, na ndio maana anaona kila sehemu. Mungu akamwambia Musa, watu wako wamejaribu, Kumbuka kule wakati anamtuma Musa alisema awaondoe watu wake kwenda mahali, na alisema atakuwa pamoja na huyu Musa. Kitu kilichofanyika, Mungu akawakataa Israeli. Mungu akawakataa, akasema watu wako wameshajaribu, watu wako wameshajaribu. Atukuzwe Mungu aliyemsaidia Musa akashuka, akawaambia walio upande wake wachukue upanga waanze kufyekana.
Mm.
Kwa sababu gani? Watu wengi huwa wanahubiri wanasema hivi kwamba Musa alikosea ndio maana akaupanda kwenda kuomba. Musa aliambiwa na Mungu, waambie kila aliye upande wako wana wabebe upanga waangamizane, kwa sababu mauti ilikuwa imeshaingia, kwa sababu tayari mauti ilikuwa imeshaingia mahala pale. Ashukuriwe Mungu, Musa akashuka akasema nirudi tena kuomba toba. Nirudi akwenda kuomba toba, akaenda kuomba toba kumwambia Mungu asamehe. Lakini baada ya hapo akarudi, Mungu akamwambia haya, nimesamehe, nenda nao. Lakini unapoenda nao, nenda nao, mimi nitakupa malaika uende nao. Mimi hao watu ni watu wana shingo ngumu, sitaenda nao, nikija nitawaangamiza. Ndicho hicho Mungu anachokuja kushughulikia misingi, kwa sababu lazima ashuke ili watu hao warudi, lazima ashuke, lazima ashuke mwenyewe, sio shetani atashuka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo katika hali hiyo tunaona Musa alikataa. Ni watumishi wangapi leo wana makundi ya watu wanawapeleka jehanamu na wanatetea nafsi zao kuto kuwaambia ukweli watu na kuto kuwaeleza mabaya ambayo yanaendelea. Ni watumishi wangapi wamegeuza njia hata hawana majibu ya kuambia watu kwamba wanawapeleka wapi. Sisi waumini tunapoendelea na safari hii ya wokovu tunasema tunaenda mbinguni. Ni ukweli, unajua unaenda mbinguni asilimia zako 100 kabisa. Hata Yesu aje kulichukua kanisa leo, ni kweli unaenda mbinguni. Tafakari kwa kina haya maneno. Kanisa limejaa kujihesabia haki. Kanisa limejaa manunguniko. Yote hiyo ni kuto kumwamini Mungu. Kanisa limeacha neno la Mungu, halimwamini Mungu na neno lake, alafu inasema linaenda mbinguni. Mungu anataka tubadilishe mitazamo. Mungu anataka tubadilishe mitazamo. Na sisi watumishi wa Mungu ambao tunamtumikia Mungu, ambao tunaenda kumtumikia Mungu, Mungu anataka kubadilisha mitazamo.
Amen.
Amen.
Huwezi kuwa na mitazamo mibovu ukajenga kitu kilicho imara.
Amen.
Ni wakati wa Mungu kutengeneza. Mtumishi wa Mungu Musa akasema, alipoambiwa na Mungu hivi, akasema, Mungu, usipoenda pamoja nami nitakaa hapa hapa, sitaondoka. Utasoma kitabu cha Kutoka 33 kuanzia mstari wa kwanza. Akasema sitaondoka mahala hapa, siondoki mahala hapa. Lazima useme kwamba siondoki mahala hapa ndani ya siku 7 Mungu alizokaa na wewe hapa, siondoki mpaka uende pamoja nami katika
Amen.
Mm.
utumishi unaonipeleka.
Mm.
Siendi mpaka nisikie maelekezo yako, mpaka nisikie.
Mm.
Leo hii ndio maana imetokea mtu akiitwa na Mungu tu anakurupuka, huyo anaenda, wala haumuulizi Mungu, Mungu unaniita kule naenda kufanya nini?
Mm. Mm.
Hata kama ukweli ameitwa, akifika yeye anajua ni kufungua kanisa, kuwapeleka watu. Anaenda kanisa la mtu mwingine, yeye anaenda kupeleka sheria zake pale. Maana hilo kanisa ni la Mungu. Lazima Mungu akupe maelekezo kanisa linaendaje. Lazima akupe neno. Hata kama umefika umepondeka huko, utarudi tena kwa neno. Mungu si ulisema? Lakini leo tunaenda tu kwa sababu tunaenda. Na ndio maana unaona uyoga wa makanisa.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Ni wakati wa matengenezo.
Amina.
Ni mapinduzi ya kiroho yanaenda kutokea.
Amen. Amen.
Ni wakati wa Bwana.
Amen.
Haya ni majira ya Bwana kutenda jambo ndani ya kanisa lake, sio majira ya mataifa.
Hallelujah. Mm.
Mataifa watakuja kuangalia utukufu wa Mungu na ndio watakimbilia kwenye utukufu.
Laka sete raba shanda raba.
Lakini kwanza lazima sisi tutengenezwe. Kwa sababu gani? Leo hii hata wanaookoka wakija wanaharibika, kwa sababu mimi mwenyewe sijatengenezwa.
Mm.
Akija na mimi namwambukiza vya kwangu na yeye amekuja vya kwake, atarudi kuwa mwana wa jehanamu mara mbili.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe. Ni wakati wa kanisa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sio maneno mazuri, sio maneno mazuri ya kumfurahisha mtu, na sio maneno mazuri ya kufurahisha yakakufanya hivi kwamba ukafurahia sana. Sio maneno mazuri.
Amina.
Na Na ndio maana kuna kitu naomba tu nikiseme, hata sisi tunaotoka hapa wanachuo, Mungu anaenda kutubebesha uchungu. Nadhani hujaona huo uchungu. Mungu anaenda kutubebesha uchungu. Hiyo sijui umeelewa hii Ufunuo 10. Mimi najua iko kwa ajili ya kanisa, lakini kwa ajili ya wanachuo uchungu unaenda kuwaka ndani ya tumbo. Yale maneno tunayachekea akiwa hapa ni mabaya sana.